Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Akifungua soko la wananchi wilaya Kati Dunga kwa niaba ya waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amesema wananchi na wageni watalii wanavutiwa zaidi na bidhaa za Zanzibar, hivyo ni vyema kutunza fursa zilizopo katika soko hilo.
Wageni wengi wanapenda Zanzibar, matunda yake, wanapenda mboga zake, wanapenda mihogo yake, wanapenda viazi vyake, wanapenda nature ya Zanzibar. Tujitahidi kuwekeza katika kilimo, tuje na matunda, tuje na mboga. Lisiwe soko liko hapa, lakini tunamnufaisha ambaye anatoka mkoa wa Tanga kuchukua nyanya zake kuja hapa. Soko hili litakuwa hatujalitendea haki. Tunataka chain ya bidhaa zote ziwe zinatoka Zanzibar. Hili limnufaishe mfanya biashara atakayekuja sokoni kuuza, lakini limnufaishe yule anayefuga kuku kule kijijini awe ni mnufaika wa soko hili, yule anayelima mapapai bondeni awe ni mnufaika wa soko hili. Tuungane mkono sisi kwa sisi, hapo ndo tutaifikisha na tutaifika ile idadi ya ajira 300,000 ambazo serikali iliahidi. Na naamini kwa umoja huu ambao tumeuonyesha mpaka tumelisimamisha soko hili, na hayo mengine yote yanawezekana.
Waziri Leila amewakumbusha wafanya biashara kutunza miundombinu ya soko hilo ili kuwa fursa kwao na kwa vijana kuweza kujiajiri na kuongeza pato lao na kwa serikali.
Tumeshaanzisha miundombinu mizuri hii iendelee kubakia na uzuri wake. Tusimamie katika usafi, tusimamie katika kulitunza ili lidumu hili jengo milele na milele, vizazi kwa vizazi, libakie kama ni alama katika maisha ya wananchi wa Zanzibar, na historia iendelee kubakia kuandikwa kuwa soko hili ni tozo za wananchi ambao waliunga jitihada za serikali na wakasimamisha miundombinu hii. Hivyo tutakuwa tumetendea haki, itakuwa si busara hata kidogo baada ya miezi michache tuje soko makaro ya wafanyikazi, vyeo waambiwe ni wafanyakazi, ikawa ni chanzo cha maradhi baada ya kuwa ni chanzo cha maendeleo katika maeneo hili la kati.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ Ndugu Isa Mahfuz Haji amesema kuwa soko hilo limejengwa kwa tunzo za ndani na limegharimu zaidi ya shilingi milioni 13.
Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia fedha za makusanyo ya ndani ya Baraza la Mji Kati, ambapo mapato hayo yanatokana na tozo mbalimbali kutoka kwa wananchi wa wilaya ya Kati. Ujenzi huu wa soko hadi kukamilika kwake ulikadiriwa kutumia jumla ya shilingi milioni 450. Hadi sasa umetumia jumla ya shilingi milioni 385,441,420.
Awali mkuu wa mkoa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema kukamilika kwa mradi huo ni moja ya chachu ya miradi mingine ya kuwanufaisha wananchi hasa wajasiriamali wadogo kufanya kazi zao katika maeneo yenye mazingira mazuri.
Niseme kwamba tayari mkoa una mipango mingi ya kuona kwamba tuna shughuli nzuri za kuwawekea wajasiriamali wetu na wananchi kwa ujumla ili wafanye kazi katika mazingira mazuri. Niseme Mheshimiwa Rais katupa maelekezo vizuri. Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani